Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahabatihi wa man walaha. Ndugu mtazamaji wa hii channel yetu pendwa ya Albayan Online TV, kama tulivyokuwa tukieleza katika vipindi vilivyopita, hususan binafsi kuhusiana na matukio ama changamoto ambazo nakutana nazo katika harakati nzima ya kuwatibia watu wenye magonjwa mbalimbali, aidha yanayosababishwa na maradhi ya kishaitani au maradhi ya kichawi. Leo tena nimekuja mbele yenu kuelezea kuhusiana na tukio moja ambalo nilikutana nalo, ambalo kwa namna moja ama nyingine kama haujawahi kujihusisha na haya masala ya kitabibu, basi unaweza ukaona kama ni story, lakini ukweli wa mambo ni kwamba tunakutana kweli na hivi vitu. Ndugu zangu, tunapofanya tiba tunafanyia watu tiba aina mbalimbali, watu wengi, watu wanaotoka mataifa tofauti tofauti, watu wa rika mbalimbali, mamia na maelfu ya watu. Wengine wamerogwa, wamefanyiwa sihiri kwa maana ya kichawi, lakini wengine wanasumbuliwa na mashaitani sugu ambayo yamekuwa yakiwasumbua kwa muda mrefu. Kuna binti mmoja alikuja hapa kituoni kwangu Magomeni Kondoa siku moja. Yeye aliletwa na wazazi wake. Ni binti anayesoma shule ya sekondari, nadhani ilikuwa ni form 2 ama form 3 kama sikosei. Huyu binti yeye amekuwa akisumbuliwa na mashaitani tangu utotoni mwake. Wazazi wake wanasema haya mashaitani yalimwanza tangu akiwa mdogo, hata kabla ya wao kumpeleka shuleni. Yalikuwa yakimwangusha, yakifanya vurugu, hayataki hasome, na wameshahangaika sehemu mbalimbali kwa ajili ya kutafuta tiba ili huyu binti aweze kuwa salama, aendelee na masomo. Imefika pahala mpaka hivi sasa hawezi kufanya chochote cha maendeleo huyu binti kutokana na haya mashaitani. Katika kumfanyia analysis binafsi, kwa sababu mashaitani wapo aina tofauti tofauti, wapo wengi, ni ukoo mkubwa sana wa mashaitani. Nikagundua kwamba huyu binti ana mashaitani ambao wao ni khadimu au khudamu sihri. Makhudamu sihri ni mashaitani ambao wao hushirikiana na wachawi, wana taaluma ya kichawi, lakini pia hushirikiana na wachawi na wanga katika kutekeleza majukumu yao ya kichawi ya usiku. Huyu binti alikuwa anasibiwa na kusumbuliwa na hawa makhudamu asihri. Nikatoa maelekezo pale vijana wangu na mashekhe mbalimbali waanze kumfanyia tiba, visomo na kadhalika. Basi akawa anakuja mara kwa mara kwa ajili ya kufanyiwa dua. Mashaitani wake walikuwa ni wengi sana na walikuwa wana nguvu sana. Siku moja binti huyu pale nyumbani kwao, kwa sababu walikuwa wanamleta asubuhi kwa ajili ya matibabu na jioni wanamrudisha nyumbani kwao, usiku wa manane mashaitani yake yakapanda. Yale mashaitani yalivyopanda yakamtafuta mama yake, akasema kwamba sisi tuna shida na kuongea na mama mzazi wa huyo binti. Ikabidi mama mzazi amshwe. Alipoamka mama mzazi, wakamweka kitako, wakamwambia, mama, tuliokuja leo ni tofauti na wale wanaokujaga siku nyingine. Tuliokuja leo ni wengine, ni tofauti kabisa. Sisi tuliokuja leo ni viongozi wa wale wanaokujaga na kupanda katika kichwa cha huyu binti miaka hiyo yote na siku hizo zote. Sisi tumekuja kukupa wewe taarifa. Hatujawahi kuja hata siku moja, haujawahi kutuona, lakini tumekuja kukupa wewe taarifa kwamba tupo na kila mnachokifanya sisi tunakiona, na tunawapa tahadhari kwamba hayo mnayoyafanya, aidha utaondoka wewe mama mtu au ataondoka huyu binti, kwa sababu wewe mama mtu ndio msimamizi na wewe ndio kimbelembele wa kumpeleka huyu binti sehemu mbalimbali za kwenda kutibiwa. Sasa aidha uondoke wewe au aondoke huyu binti, lakini sisi tupo na tunawaangalia. Mama mtu akashindwa kulala usingizi siku ile, akatupigia simu akampigia simu katibu wangu wa pale kituoni, akampa hizi taarifa, tukawaelekeza nini cha kufanya. Basi asubuhi yake wakamleta yule binti mpaka pale kituoni. Ikabidi binafsi nimuone tena na kumhoji tena na kumuuliza nini kilitokea. Nikamuita ofisini kwangu, chumbani kwangu, akaanza kunielezea, na yale mashaitani yakapanda tena kwa mara nyingine tena, yakatoa salamu, yakasema, shekhe, sisi wewe tunakujua, wewe ni fulani bin fulani, unaishi sehemu fulani, una umri wa miaka fulani, lakini tumekuja leo na tunataka kusema na wewe. Mnayoyafanya acheni, yanatuumiza. Mshawaua wengi sana, Katika kabila letu sisi ambao walikuwa katika kichwa cha huyu binti tangu wadogo, wengine wamekuwa naye tangu huyu binti ana umri mdogo sana, lakini nyinyi kutokana na dua na tiba zenu mnazozifanya mmewaua, na wengine hivi sasa wako taabani. Acheni kwa ajili ya salama ya huyu binti. Mimi kama taratibu za tiba jinsi zinavyoelekeza kwamba hatuwezi tukaruhusu mambo ya namna hiyo yaweze kuendelea, kwa sababu mashaitani hayajaumbwa kwa ajili ya kukaa katika vichwa vya wanadamu. Mwenyezi Mungu ameumba malaika akawapa ulimwengu wake. Mwenyezi Mungu ameumba majini akawapa ulimwengu wake. Mwenyezi Mungu ameumba wanyama tofauti tofauti akawapa ulimwengu wao, wa majini, wa baharini, masamaki wanaishi huko, wa angani kama ndege na kadhalika, huo ndio ulimwengu wao. Hao wengine Mwenyezi Mungu akawapa ulimwengu wao, na Mwenyezi Mungu akawapa binadamu akawaumba na akawapa ulimwengu wao. Hivyo basi sio ulimwengu wa majini kuishi katika vichwa vya wanadamu, hiyo sio nafasi yao, sio makazi yao. Wao wana ulimwengu wao ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari ameshawawekea. Mimi nikamwambia hilo jambo halitawezekana, tutaendelea na tiba. Usiku wake narudi nyumbani kwangu usiku. Kwa kawaida huwa nalala kwenye majira ya saa 4, 5, nikichelewa sana mpaka kwenye saa 6 kutokana na mambo mbalimbali ya kifamilia, lakini pia mambo binafsi ambayo siwezi nikaweka hadharani. Usiku wake nimepanda kitandani, nimechukua udhu, naenda kwa ajili ya kulala. Usingizi unakaribia kunichukua sasa, kwa maana nipo nusu macho nusu usingizini. Nikahisi kama kivuli ama vivuli vya watu vinazunguka zunguka pale chumbani. Nikasema hapana, humu lazima kutakuwa kuna vitu vinaendelea. Nikasoma dua, nikajilaza tena kitandani. Baada ya kama dakika 10 tena nikahisi vivuli vya watu vinazunguka kama feni mule ndani chumbani mwangu. Nikanyanyuka, nikachukua tena fresh udhu, nikafanya dua, nikalala. Nilipolala safari hii nikapitiwa na usingizi. Usingizini likanijia kundi la majini. Ndugu yangu unanitazama, unaweza kuona haya mambo ni story, lakini wallahi ninakuapia haya mambo yapo. Wallahi wabillahi watallahi, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo mikononi mwake, Allah subhanahu wa ta'ala, haya mambo yapo. Usingizini nikafatwa na kundi kubwa sana la majini ambao hawana idadi, wananiambia wewe ndiyo fulani, na wewe unamtibia fulani, na huyu fulani anaishi sehemu fulani, tunataka uachane na matibabu ya yule binti. Wakatoa vitisho vyao pale, wakasema ya kuyasema. Mimi nikawaambia kwa kuwa mimi ninamtegemea Allah, siwezi nikaogopa lolote na nikafuata lolote lile ambalo mnaweza kuniambia. Basi ghafla nikakurupuka kutoka usingizini, nikaenda nikachukua udhu, nikaswali rakaa mbili, nikaanza kufanya nyiradi zangu za hapa na pale. Lakini walillahi alhamdu, tukamtibia yule binti, na mpaka hivi sasa Mwenyezi Mungu amejalia yeye amekuwa ni kama role model au kama mfano wa wale wengine ambao walishakata tamaa, wale wengine ambao wanasumbuliwa na maradhi ya kishaitani, mashaitani sugu, ambao wengine pengine wamezaliwa nayo, wengine wanayo miaka mingi, wengine tangu utotoni mwao mpaka wakakata tamaa. Huyu binti yeye hivi tunavyozungumza ni mzima wa afya, ni mzima kabisa, anaendelea na shule, na kila Jumapili anakuja kituoni hapa kwa ajili ya kupata dua na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumjalia afya. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.